Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia pia umi hesabia. Usihubi dunia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu taslima. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhanahu azza wa jalla jalla tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, niseme kwamba karibu ni neno la busara ambalo linapenya katika kila masikio ya mtu mwenye busara na hikma. Karibu sana katika siku hii ya leo adhim na ya kipekee, siku ya Jumapili tarehe 22 Rabiul Awwal mwaka 1447 sawa na tarehe 14 Septemba mwaka 2025 miladia. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa. Nichukue dakika mbili kwa haraka kuweza kukueleza pengine na kukujuza ni nini Tahfidh Online Madrasa na vitu gani inafanya. Kimsingi Tahfidh Online Madrasa ni kituo cha kwanza kabisa cha elimu ya Kiislamu ambacho kimsingi kimeundwa na kukuletea masomo mbalimbali ya dini ya tukufu ya Kiislamu kupitia njia ya mitandao ya kijamii, hapa nikizungumzia kiganjani mwako. Na Tahfidh Online Madrasa ama Tahfidh Online TV ni chombo cha habari ambacho kinaongozwa na Tahfidh Online Madrasa, taasisi ambayo kimsingi imejikita katika kutoa elimu ya dini tukufu ya Kiislamu kupitia njia ya mitandao ya kijamii, ambapo tunawafikia Waislamu wote wa rika zote popote pale walipo ulimwenguni. Masomo tunayoyafundisha ni kama vile masomo ya tafsiri ya Qur'an, lakini pia Qur'an yenyewe kuhifadhi na kusoma kwa kutazama, lakini pia tunafundisha masomo kama vile ya tauhid, tunafundisha masomo kama vile ya hadith, masomo kama vile ya sira, masomo kama vile ya nah, usulu thalatha pamoja na tajwid na masomo mengine mengi ambayo ni ya dini tukufu ya Kiislamu. Lugha gani ambayo tunaitumia kufundisha? Tunatumia lugha adhim na haushi ya Kiswahili, lakini pia tuna uwezo wa kukufundisha kwa lugha ya Kiingereza pamoja na Kiarabu. Karibu uweze kuungana nasi na kujumuika nasi, usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Kubonyeza alama ya kengele itakupa nafasi ya kupata taarifa ama fursa ya kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali kwa kadiri ama kila wakati ambapo videos ama content zetu ama taarifa mbalimbali tunazozituma katika channel yetu hii. Sisi tuna inkisamat kwa maana tuna vigawanyo mbalimbali vya madarasa. Nikizungumza tuna madarasa ya awali ibtidai, wale wa mwanzo kabisa, kuna thani ibtidai, hatua ya pili, lakini kuna wale wa awal thalith bado hatujafika, na kuna watu wa awal mutawassit. Wote hawa tupo nao na tunasoma nao, na leo nipo na wanafunzi wangu bora sana wa awal mutawassita, na biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujifunza leo somo la aqida. Leo tutakwenda kusoma somo la aqida. Kwa hivyo ni vyema sana wakati ukiwa karibu nasi ukawa na kalamu yako pamoja na daftari. Lengo kubwa ni kuweza kunote vile ambavyo vinavyokwenda kufundishwa hapa na wanafunzi ambao Tunasikilizana hapa kupitia mfumo wa WhatsApp. Nimetuma kitabu katika group la library, lakini pia nimetuma kitabu katika group lenu la Mutawassita. Kwa hiyo naomba mufungue hicho kitabu, na tunatakiwa kidogo tupige mchaka mchaka kwa sababu hichi kitabu tupo nyuma sana. Tulianza na kitabu kile kule, lakini tuliona kwamba kile maudhui yake kidogo yana utofauti utofauti, kwa hiyo tumetafuta kitabu kingine hiki. Ninayekuendeshea darsa hii kwa siku ya leo, jina langu ananiita Ustadhi Abu Mahiri Mmelekwa. Karibu sana, na tunaanza kwa kushare screen yetu ili uweze kuona kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapa. Naam, ndugu zangu katika iman, leo tunakwenda kujifunza somo la tauhidun, somo la tauhidi, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi watu wanavyoitafsiri wanaitafsiri tofauti. Sawa jamani, eh? Watu ukimsikia mtu akisema tauhidi anasema kumpwekesha Allah, si Kiswahili sawa sawa. Unajua, unaposema kumpwekesha inatokana na neno upweke. Kwa hiyo nyinyi Waswahili wenzangu pia mweze kujua hapa, usiseme kumpwekesha Allah, no, ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Neno kumpwekesha maana yake nini? Neno kupwekesha inatokana na neno upweke, yani like loneliness, right? Yani mtu akiwa alone, kwa maana kwamba akiwa mpweke, ile hali ya upweke na huzuni ndio inaita upweke, kwamba mimi sasa hivi nipo mpweke sana, wa ubavu wangu ameondoka, mimi nipo mpweke sana, aliyekuwa akinipa furaha hayupo na mimi. Kwa hiyo neno upweke inatokana na kuondokwa kwa furaha. Lakini ukisema kumpekeesha Allah, maana yake ni kuweza kufanya nini? Kumfanya Allah awe wa pekee bila mwingine wa kushirikiana naye katika majukumu. Na uchache ni kwamba tunapojifunza somo la tauhidi tunakwenda kuijua sasa misingi ya dini yetu, kwa maana tauhidi yetu sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa, dini yako imebebwa na tauhidi. Kama mwanadamu hana tauhidi, manake hana dini. Dini lazima iendane na tauhidi. Kwanza uwe na tauhidi iliyosalimika, sawa sawa, eh? Yaani Muislamu aliyekuwa sahihi awe na tauhidi iliyosalimika. Usiwe na tauhidi alafu hapo hapo kidogo na mambo ya kupiga piga tunguri na vitu vingine kama hivyo. Haya, tunakwenda, naomba mfungue kitabu hiki katika maudhuu sehemu ya kwanza. Tunakwenda kusoma kwa maana hapa kuna hii nini, kama kuna kama contents, vichwa vya habari vya maudhui ambazo tutakwenda kuzikuta katika kitabu. Kwa hiyo alwahdatul ula maratibu din, somo la tutasoma maratibu dini, na somo la pili tutakwenda kusoma arkanul Islam, lakini pia tutakwenda kusoma arkanul Islam zenyewe na vitu vingine. Kwa hiyo tukaanze na alwahdatul ula. Sehemu ya kwanza amesema maratibu dini, shuka tena chini unakuja durusul wahda. Maratibu dini. Haya, tunakuja hapo. Haya, maratibu dini thalatha. Hapa tunaanzia hapa katika maratibu dini, eh. Kwa hiyo sote naomba tuende pamoja. Asema maratibu dini thalatha, mipangilio ya dini ni mitatu. Jamani, kila mmoja amefungua kitabu? Kila mmoja amefungua kitabu ndugu zangu? Kila mmoja amefungua kitabu, kila mmoja. Kitabu lazima kiweze kufunguliwa. Kila mmoja aweze kufungua kitabu. Kwa hiyo jitahidi uweze kuhakikisha kwamba kitabu chako unacho, eh. Tayib, maratibu dini thalatha, mipangilio ya dini ni mitatu. Lidini lislam, asema lidini lislami thalathu maratibi, kwa maana dini ya Uislamu ina mipangilio mitatu. Here ambayo ni alislamu, mpangilio wa kwanza ni Uislamu, alimani, mpangilio wa pili ni imani, alihsan, mpangilio wa tatu ni ihsan. Anasema alislam, akaanza kufafanua pale Lerabet, akasema alislamu, Uislamu huwa tauhidullahi bilibada, huko ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanyia tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala awe wa pekee kufanya ibada, Wa shahadati li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuwa na yani kutamka kuamini pia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni birusulihi, ni mjumbe wa Allah. Amini bi arrisalati arrisala li Muhammadin birisala, kwamba ule utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa iqamu sala, katika hapa Uislamu unatakiwa usimamishe sala. Wa itai zaka, ili uwe Muislamu unatakiwa pia unatoa zaka, sawa sawa, maanake katika kipengele cha Uislamu uwe pia ni mtoaji wa zaka. Wa saumu Ramadhan, kufunga pia mwezi wa Ramadhani. Wa hajjul baiti, na kuweza kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, ipo clear eh? Ipo clear jamani, ipo clear. Ukhti Mwaka Salim, Ukhti Mwaka Salim, kitabu umefungua ukhti, kitabu umefungua ukhti Mwaka Salim, washa mic yako. Mwaka Salim, Mwaka Salim, washa mic yako ukhti kama upo karibu. Tayib. Al-imanu ya mpangilio wa pili ya Uislamu anasema imani. Maana yake ni nini? Anasema anu'mina billahi wa malaikatihi, kwamba ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua Allah tabaraka wa ta'ala na vitabu vyake, kuna Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an. Wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini kwamba uwezo wa kheri na shari zake. Sawa sawa, linalokufika uamini Allah subhanahu wa ta'ala ndo amelipanga. Al-ihsan, ihsan nini inamaanisha? An na'budu Allaha ka'annana narahu, ni kwamba kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Kana kwamba sisi tunamuona. Fa in lam nakun narahu, basi kama sisi hatumuoni, basi fa innahu yarana, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Na ibada iliyokuwa bora sana ni mtu awe anafanya ibada akiwa na imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Sawa sawa jamani, eh? Yaani mtu afanye ibada, inakokotezwa sana hii, afanye ibada akiwa anaamini kwamba hii ibada ninayoifanya Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Ukiwa unaswali uswali vizuri, hakikisha umetia udhu vizuri, kwa sababu you going to talk to the creator of the whole universe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza ku. Tayib, anasema asli kila maratib min maratib dini biraqamiha, kwa maana kwamba namba sasa, kila mpangilio wa dini umekuja na namba zake. Manake mpangilio wake, ya kwanza ni imani, ya pili ni ihsani, na ya tatu ni Uislamu eh? Kwa hiyo manake mpangilio wa dini umekuja kwanza, cha kwanza uwe na imani, cha pili uwe mwema, alafu cha tatu uwe na Uislamu. Aya, hapa naona kuna maswali machache tuyavuke hayo, twende katika alwahdatu thaniya, arkanul Islam. Jamani, naomba twende pamoja, mtu asije akasema kitabu sijakiona, kitabu sijafungua. Fatma Salim upo? Fatma Salim. Reima upo? Reima. Shemsa Ismail upo? Bint Saidi upo? Kitabu mmefungua? Mwaka Salim ukhti upo? Kitabu kimefunguliwa? Okay.
Ndiyo.
Arkanul Islam, twende katika upande wa nguzo za Uislamu. Anasema durusul wahda. Ehe, hapa tunakwenda kuzungumzia arkanul Islam. Twende hapa. Tukizungumzia arkanul Islam, hapa tunakwenda kuzungumzia mambo mengi. Mambo gani hayo? Anasema kullu bina'in la budda lahu min arkanin, kila jengo, anasema kila jengo ni lazima ama halina budi kuwa na nguzo, wa ususin, na msingi, yaqumu alaiha, ambao utakuwa unaweza kusimamisha hilo jengo. Wa dinu lislam, lakini kadhalika pia dini ya Uislamu, lahu arkanun khamsatun, yenyewe pia ina nguzo tano, yaqumu alaiha, ambayo ndiyo inafanya hii dini iweze kusimama ama huu Uislamu iweze kusimama. Hadha din alazim, ambayo hiyo dini inasimama kupitia hizo nguzo tano. Nguzo zenyewe akazitaja: alhajju, sawa sawa, kuhiji, saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani, itau zaka, kutoa zaka, iqamu sala, kusimamisha swala, kwa maana kufanya ibada ya swala tano, ashahadatani, na pia kutoa shahada mbili. Shahada mbili akikusudia nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kwamba kushuhudilia ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama hakuna mola apasaye kufanyiwa ibada zote isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad. Kwa hiyo shahada ya kwanza uamini uwepo wa Allah, ya pili Muhammad ni mtume wa Allah. Ukaamini Allah peke yake bila ya mtume, ukaona mkanusha, hujamfata, bado huna Uislamu. Ukaamini Muhammad peke yake, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu wako bado haujakamilika. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kutuambia, buniyal islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na mambo manne. Mambo matano, afwan, mambo matano. Shahadat, jambo la kwanza ni hilo shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. La pili iqami sala, kuswali, kwa maana kusimamisha swala tano. Wa itai zaka, kutoa zaka. Wa saumu Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa hajjal baiti, wa hajjil baiti, na kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan arkanul Islam. Sasa ubainifu kidogo wa ama ufafanuzi wa hizi nguzo za Uislamu. Ar-ruknul awwal, nguzo ya kwanza, wanatoa maelezo, anasema shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudilia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wa pekee yake anayepaswa kuabudiwa pekee, wa anna Muhammadar rasulullah. Haya, anasema ashahadatani a'dhamu arkanul Islam, hizi shahada mbili hizi, an la ilaha illa Allah na Muhammadar rasulullah, hizi shahada mbili ni nguzo kubwa sana katika Uislamu. Lakini anasema ashahadatani, hizi nguzo mbili, amini hizi shahada mbili, huma miftahu dukhuli fil Islam, hizi nguzo mbili ama amini hizi shahada mbili zenyewe ndio ufunguo wa kuweza kufungua mtu kuingia katika Uislamu. Ndio maana leo mtu akislimu lazima kwanza atilishwe shahada, au ameslimu online au ameslimu physically, lakini lazima atamkishwe shahada. Wala yadkhulu al-insanu al-islam illa idha intaqa bihima, mtu hawezi kuingia katika Uislamu mpaka aweze kuzitamka hizo nguzo, amini hayo maneno, hizo shahada mbili. Ndio maana leo mtu akitaka kuslimu lazima atatakiwa aweze kupewa tiketi yaseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, alafu atatamkishwa, atatolewa tafsiri yake, alafu baada ya hapo atakwenda kuoga. Akishamaliza kuoga pale aanze kuswali, aanze kufundishwa sasa ibada ya swala, kwa maana pale mambo yote ya Uislamu yanakuwa kwake ni faradhi, na ni akiacha anapata madhambi. Sababu kwa nini apati madhambi? Kwa sababu tayari huyu alishakuwa moja kwa moja hayupo katika Uislamu. Kwa hiyo alishaandikiwa tiketi ya motoni moja kwa moja, lakini hapa amejifanyia kujing'oa kutoka katika kule alipokuwepo akajiingiza katika haki. Kwa hiyo maanake sheria sasa zitaanza kumwajibikia endapo akiwa amefika ule umri wa kuanza kupata madhambi. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Arruknu thani, nguzo ya pili, iqamu sala, kutoa kuswali. Anasema as-salatu wajibun ala kulli muslimin, sala ni wajibu kwa kila Muislamu. As-salatu a'zamu arkani al-islam ba'da ash-shahadataini, sala ni nguzo kubwa sana ya Uislamu baada ya kutoa hizi shahada mbili. Almuhafadhatu ala salati min alamati al-imani, kudumu katika swala, kuhifadhi, kuzihifadhi zile swala, kwa maana kuwa unaswali katika maisha yako, anasema ni alama kubwa ya kuweza kukutambulisha kwamba wewe una imani. Sawa sawa, eh? Nguzo ya tatu anasema arruknu thalith, nguzo ya tatu itau zaka, kutoa zaka. Man kana indahu malun tajibu fihi zaka wajibu alayhi ikhraju, kwa maana kwamba mwenye kuwa na mali sawa, ni wajibu kwake kuweza kutoa zaka, na kuna viwango maalum vya kutoa zaka sawa sawa, eh? Kuna zakatu zile zakatul fitr, kuna zaka zile za kusaidia watu na kadhalika zipo. Kwa hiyo manake mwenye mali anapaswa aweze kutoa zaka. Tarfa'u zakati limustahiqiha, kwa maana kwamba zaka inatolewa kwa wale wanaotakiwa wapewe, ambao wenyewe ni minal fuqarai, miongoni mwa wale mafukara, wal masakin, na maskini, wanahwihim, na wengineo mfano wa hao mafukara na maskini. Ikhraju zakat min alamati liman, kutoa zaka ni katika alama za kutambulisha kwamba wewe una imani. Sawa sawa, eh?
Saumu Ramadhan, kufunga amina ruknu arrabiu, nguzo ya nne ya Uislamu. Anasema saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema asiyamu wajibun ala kulli muslimin, kufunga ni wajibu kwa kila Muislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam ma kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni faradhi, ni wajibu kwa kila Muislamu. Yanalu almuslim bisomi taqwa, bisomi taqwa. Muislamu anapokuwa anafunga anapata yanalu almuslim, anapata Muislamu bisomi, kwa kule kufunga, taqwa, anapata uchamungu Allahu azza wa jalla, kwa maana anapata uchamungu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siyamu Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani, min alamati al-imani, pia ni moja katika alama ya kuwa na imani. Imani gani? Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, eh? Kuamini the presence of Allah subhanahu wa ta'ala. Arruknu alkhamis, nguzo ya tano na ya mwisho, anasema hajju baitillahi alharami, kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yajibu alhajj fi lumr marratan, ni wajibu kwa mtu mwenye uwezo sawa sawa, eh? Ni wajibu kuhiji mara moja katika umri wa mwanadamu. Wahidatan liman istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo wajibu kwake ni kuhiji mara moja. Na uwezo kiasi gani? Wanachuoni wamefafanua, wameelezea, ukiwa na kiwango hiki, ukawa na sababu hizi na sababu hizi, una uwezo wa wewe kuweza kwenda kuhiji. Kwa hiyo kama una pesa ni wajibu, sababu ni moja katika nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo wajibu ni mara moja, lakini ukasema unaenda mara nyingi zaidi, alhamdulillah. Kwa hiyo jitahidini jamani, wekeni wekeni pesa hizo, bembelezeni bembelezeni baba watoto watoto huko mwende haji. Ukienda haji, Mtume swalla sallam amesema kwamba kule unafutiwa madhambi yako yote ya ukafuata zile procedure za kufanya hija katika mji wa Makkatul Mukarrama, basi wewe unafutiwa madhambi yako yote. Ukirudi unarudi kama mtoto. Sasa ashum, umekwenda haji, umefanya ibada zako na kadhalika, alafu unarudi unafariki. Allah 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 Allah. Kwa hiyo kwenda hija ni wajibu kwa mtu katika umri wake mara moja kwa mwenye uwezo, lakini haikatazwi kama utaenda more than one time, more than once. Alhajju lmabruru jazauhu ljanna. Sawa sawa, eh? Alhajju almabruru jazauhu ljanna. Sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba kuhiji hija ile, alhajju almabruru jazauhu aljanna. Sawa sawa, eh? Malipo ya mwenye kufanya hija malipo yake ni peponi kama nilivyosema. Adaul hajj, kufanya hija hii, kutekeleza ibada ya hija, min alamati limani, pia ni moja katika alama za imani. Na hapo unaona picha maeneo ambayo watu watakayo yatembelea. Utapata nafasi ya kuswali msikiti wa Makka, utaenda katika Alkaaba kuizunguka hiyo Alkaaba, utaenda katika mlima huo Jabalu Safa, ya Safa wal Marwa min sha'airillah, utakwenda hizo sehemu zenye historia kubwa sana. Insha Allah, may Allah subhanahu wa ta'ala grant us ability to visit the Al-Kaaba al-Musharraf. Insha Allah, Allahumma amin. Ha, tayib. Anasema asilu kulla suratin bima yuna. Okay, hapa tunaachana na hapo hapa tuhusu sana.
Kwa kuwa hatujasoma hichi kitabu muda mrefu, twende kwenye adarsu thalithu, darsa la tatu, shahadatu an la ilaha illa Allah. Katika hii kipengele tunakwenda kujifunza ma miftahu dukhuli fil Islam. Hapa tunaachana napo ma maana la ilaha illa Allah. Kwa hiyo maanake hapa ma miftahu dukhuli fil Islam ni upi ufunguo wa mtu kumwingiza katika Uislamu? Maana yake ni kusema kushuhudilia la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na bendera ukitazama ya Saudi Arabia, mashallah, ina la ilaha illa Allah, lakini sasa yanayofanyika kule Saudi Arabia ndo yale yanayoendana na la ilaha illa Allah. Hapo sasa ndo mtihani, ndo hapo sasa unakutana na watu wanafanya kazi Saudi Arabia, watu wanateswa, wanafanya nini. Sasa mimi kuna muda nikasema ya kwamba yani Uarabu si Uislamu, Uarabu si Uislamu, isipokuwa amepewa utukufu Uarabu kwa kutumika lugha yake kuwa ndo lugha ya Uislamu. Sawa sawa, eh? Uarabu lakini si Uislamu, sababu walikuwa pia Makuraishi ambao ni Waarabu wenyewe wakawa ni makafiri. Mpaka sasa hivi pia tunashuhudilia katika mitandao ya kijamii tunashuhudilia ya kwamba wadada zetu, dada zetu wanataka kuziniwa na hao hao Waarabu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo uchamungu wa mtu upo ndani ya moyo wake. Uchamungu wa mtu. Nilikuwa nimeona video moja TikTok, katika hii mitandao ya kijamii, mtu anafanyiwa challenge, anaulizwa Qur'ani, hebu unaweza kusoma chochote katika Qur'ani? Nasema kwamba ma ana biqari, siwezi kusoma, siwezi kusoma. Ni Mwarabu huyo ambaye yeye amezaliwa katika Uislamu na jina lake anaitwa jina zuri kabisa la Uislamu, yeah. Lakini hawezi hata kusoma ile tabbat yadani. Mtu anamfanyia challenge, ana labda idha jaa nasrullahi wal fath then kamil aya, kwamba malizia aya inayoendelea. Idha jaa nasrullahi wal fath, what the next verse? Hajui kusoma hata waraita nas, ambaye huyo pia ni Mwarabu na ni Muislamu. Kwa hiyo uchamungu wa mtu haumtazami mtu huyu anatokea wapi. Uchamungu wa mtu ni all about your action, unafanya nini wewe katika matendo yako. Anasema maana la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna maana anayepaswa kuabudiwa kwa haki zaidi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilu shahadati an la ilaha illa Allah qauluhu ta'ala, ushahidi ya kwamba hili neno la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, hii ushahidi wake hii la ilaha illa Allah, kauli hii ipoje? Ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratu Muhammad aya ya 19, fa'alam a'udhu billahi minash shaitani rajim fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik, na kuendelea. Kwa hiyo fa'lam, kwanza tambua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayepaswa mwenye haki ya kuabudiwa kisawasawa na kunyenyekewa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna la, hakuna ilaha, mola, Mungu, sawa sawa, hakuna Mungu mwingine. Hao miungu yao wote wanaowafanya hayo, wewe Muislamu kanusha. Kwa hiyo tambua ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema hivi unakusudia nini? Umekanusha waganga wa kienyeji, umekanusha uwezo wa majini, umekanusha uwezo wa tunguri, umekanusha. Sasa wewe kama unasema la ilaha illa Allah alafu unakwenda kukesha kwa waganga wa kienyeji, how come? Mtihani. Haya, kwa hiyo anasema fala yujadu ahadun yastahiqu alibada. Maelezo yake anasema kwamba hatakiwi kupatikana yoyote ama hapatikani yoyote ambaye anatakiwa kuabudiwa, anatakiwa kuabudiwa isipokuwa Allah, liannahu, kwa sababu wahdahu, yeye peke yake, alkhaliqu, muumbaji, arraziqu, mwenye kutoa riziki, almuhyi, mwenye kukifanya kitu kiwe hai, almumit, na mwenye kukadiria vifo vya viumbe vyake. Sawa sawa jamani. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah kuonyesha kwamba ushahidi wa hili la ilaha illa hu, hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni yeye Allah peke yake. Yuhyi, anafanya kitu kiwe hai, wa yumit, na anafanya pia kitu kiweze kuwa kimekufa, kwa maana analeta uhai na umauti. Rabbukum ni mola wenu, wa rabbu abaikumul awwalin, ni mola wa baba zenu waliopita. Unajua Waarabu walikuwa na jambo moja, yani wanakuletea walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanampa challenge, yani kwamba mola huyu ndo mola wa baba zetu waliyepita nyuma, wazee wetu, yani babu wa babu zetu wa babu zetu wa babu zetu, wazee wetu zamani, yani mola wao ndo huyu huyu. Uongo bwana, tuletee mambo yako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndo akawashushia aya hii ya kwamba mola wenu ni mola pia wa baba zenu waliopita. Taib. Aya, anasema hapa tuachane nao kidogo, turuke tuende katika vitu vya maana maana kidogo, tukimbizane na hichi kitabu hapa. Shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, tafsiri yake ni nini? Anasema tamhidun. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, warafa'na laka dhikraka, kwa maana tumenyanyua utajo wako. Sawa eh? Kwa hiyo leo hata ukiwa unatoa adhana utasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sawa sawa eh? Leo ukilitamka neno Allah utalitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sasa how many times wewe unalisema jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yako? Kama wewe unaswali, kama wewe ni mwenye kuswali, basi katika swala yako kwa siku wewe unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam more than 20 times. Alfajiri utamsema mara moja, kwenye swala ya dhuhuri utamsema mara mbili, katika shahada nikizungumzia. Kwenye swala ya, kwa hiyo utamsema mara nyingi nyingi sana ukijumlisha na swala zingine za sunna na kadhalika, inakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jina lake have been mentioned couple of times. Taib, kwa hiyo shahadatu an la ilaha illa Allah. Okay. Shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ushahidi wa hii asema qala Allahu ta'ala, Allah asema warafa'na laka dhikraka, kwamba tumenyanyua pia utajo wako, watu wanakutaja sana. Kabla kila salah yunadi almuadhdhin bil adhan, kabla ya kila sala muadhini anatoa ile adhana, kwa maana anawaita watu kwa kutumia ile adhana. Sawa eh? Fakam marratan fil yawmi wal layla yashhadu almuadhdhin anna Muhammadar rasulullah, mara ngapi muadhini anakuwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah mchana na usiku, mara ngapi? Couple of times, ndio eh? Maana shahadati anna Muhammadar rasulullah, maana ya shahada anna Muhammad rasulullah, tafsiri yake al-iqraru dhahiran wa batinan bi anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abdullahi wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu arsalahu Allahu liljinni wal ins bashiran wa nadhira. Sawa eh? Ni kwamba kule kurudia rudia, al-iqrar, kukifanya kitu unakirudia mara kwa mara, wazi na kwa dhahiri na kwa wazi na kwa ghaib, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah, lakini pia hana tu cheo cha uja, isipokuwa pia ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. La nabiyya baadahu, hakuna nabii mwingine atakayekuja baada yake. Arsalahu Allahu liljinni, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwa ajili ya majini, wal ins, na wanadamu, bashiran wa nadhira, mwenye kubashiria watu mambo ya kheri na wenye kumuonya pia, kuwaonya watu. Dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, ushahidi wake ni kwamba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammadi si baba wa yeyote katika nyinyi, walakin rasulallahi wa khataman nabii, isipokuwa huyu ni mtume wa Allah na ni nabii wa mwisho pia. Sawa sawa eh? Tayib. Okay, ma tatadhammanhu shahadat anna Muhammadan rasulullah, yale yanayofungamana katika shahada na Muhammad rasulullah, tunapata faida gani?
Tatadhaman shahadatu anna Muhammadan rasulullah al-umuru taliya. Tunapata faida ama inafungamana tukiwa tunasema shahadatu anna Muhammadan rasulullah mambo yafuatayo. Cha kwanza, tasdiqu rasuli sallallahu alayhi wasallam fima akhbarahu. Kwanza kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kile ambacho ametumwa nacho, kwa kile ambacho ametumwa nacho. Lakini fima akhbara bihi, afwan, tasdiqu rasul sallallahu alayhi wasallam fima akhbara bihi, kwa maana kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kile ambacho amekihabarisha ama ameeleza. Namba mbili, taatu rasuli, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam fima amara bihi, kwa yale aliyoyaamrisha yafanyike. Wajtinaba manaha anhu, na kujiweka mbali yale aliyoyakataza. Namba tatu, faida tunayoipata ambayo imefungamana katika hili neno shahada na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema ibadatallahi bima shara'ahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba kumwabudu Allah kwa kile ambacho Mtume sallama amekiwekea sheria. Wajtinabi ibadatihi bima lam yashrah, na kujiweka mbali kutokana na kuabudu vile ambavyo hajaviwekea sheria, kwa maana hajaviruhusu. Kwa hiyo katika kufanya kwako ibada ni vyema na ni muhimu sana utazame kwamba mimi ninafanya ibada kwa kufuata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho amekiamrisha, ama ninajifanyia tu. Kwa hiyo kisha pata majibu, majawabu ya haya kwako itakuwa ni rahisi kuweza kuona kwamba ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, kwamba yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha yafanyeni, na yale ambayo amewakataza nyinyi okay. Na yale ambayo ameyakataza basi yaepukeni. Kwa hiyo ni vyema na vizuri sana tunapokuwa tunafanya ibada zetu hizi, tunapokuwa tunafanya hivi, tujue kwamba tunafanya kwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyafundisha. Ni vyema sana. Sawa sawa jamani, eh? Okay. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina min abaina wa ummahatina wa anfusina wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa awe ni bora kwetu, ahabbu ilaina, awe ni mwenye kupendwa kwetu, awe ni mwenye kupendeza sana, kupendezwa sana, kwa maana tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko baba zetu, mama zetu, hata nafsi zetu, kwa maana hata sisi wenyewe na watu wote kwa ujumla. Mtu wa kwanza awe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe leo na mpenda mtoto wako, lakini katika hayo mapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam awe wa kwanza kuliko unavyompenda mtoto wako, kuliko unavyompenda mume wako. Kwa hiyo tujitahidi sana tena sana kuzingatia haya insha Allah. Haya, asli kulla fiqratin fil umud bima yunasibuha fil umud. Aslu kulla faqirun fiqratun fil umud ta'ati rasuli fima amara bihi mithlu ikhbaruhu an na'im ahli aljanna mithlu almuhafadhati ala salati fi waqtiha salatu alfajri rak'ataini mithlu alibtiadi an as-sariqati walkadhib ibadatu llahi bima sharaa rasul sallallahu alaihi. Nafikiri hili ni zoezi tulijump, tutakuja kulifanya huko mbele ya safari insha Allah. Haya, twende katika iqamu sala. Katika iqamu sala sisi tunapata nini? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, buniyal islamu ala khamsin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Uislamu umejengwa na mambo manne. Wa dhakara minha, akayataja iqamu salati, ni kusimamisha swala. Fama maana iqamu sala, maana yake ni nini? At-ta'abbud lillahi ta'ala biadai salawati al-khamsi al-mafrudha fi al-awqat al-muhaddada bisifati allati bayyanaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Nabii sallallahu alayhi wasallam. Maana ya kusimamisha swala ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza zile swala tano, kwa kuswali swala tano zile ambazo zimewekewa faradhi, ambayo nikizungumzia fajr, dhuhur, asr, maghrib na isha. Kwa hiyo zote hizo ukizitekeleza fil awqati almuhaddada, kwa wakati maalumu, sawa sawa, eh? Hapa wanawake kidogo mnapata mtihani, na jitahidini mujibadilishe, na sisi sote, na yusia nafsi yangu na ninyi na kadhalika. Katika swala la swala hapa kidogo tunakuwa tunafeli. Unakuta mtu swala ya dhuhuri anakuja kuiswali saa 9:30, swala ya alasiri anakuja kuiswali saa 11, 12. Tuswali katika muhaddada, yani wakati ule ambao umewekewa mipaka. Swala ya dhuhuri iswaliwe ya dhuhuri, swala ya alasiri iswaliwe alasiri. Hii kuongeza muda kusema kwamba swala ya alasiri inaisha mpaka jua litakapozama, maana yake ni kwamba wale ambao wenye dharura basi wanaweza wakaswali kabla ya huo muda. Lakini wewe upo nyumbani unaosha vyombo, upo bize unaangalia movie, unaangalia Azam TV, unaangalia inaitwaje nini, mahitaji forex nini, nini hizi program za movie hizi Phoenix sijui kitu gani kitu gani hizi, eh? Upo bize YouTube unaangalia mambo ya movie na vitu vingine, upo TikTok unafurahi, eh? Swala inakupita. Kwa hiyo swala inatakiwa iweze kuswaliwa kwa wakati maalum, sawa sawa, eh? Dalilu wujubi sala, dalili ya kuonyesha kwamba sala ni wajibu. Qaulullahi ta'ala, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa aqimu salah, na simamisheni sala. Wa aqimu salah, simamisheni sala. Unapofika wakati wa swala, hebu jitahidi usiangalie bosi kasema ama bosi hajasema. Unapofika wakati wa swala, tupambane tukaswali. Unajua kwa nini? Swala ndiyo itakayokuja kukutetea ama kututetea siku ya Kiyama. Sawa, eh? Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mambo yetu tujitahidi kujua kwamba swala ni compulsory and not an option. Kwa hiyo wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, toa zaka, swali, toa zaka na urukuu na wenye kurukuu. Manake hii ni dalili ambayo inaonyesha kwamba swala la ibada ya swala ni muhimu na ni lazima. Unajua kwa nini wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekuja kuhtalifiana katika hukumu ya mtu ambaye anayeacha swala? Kuna wengine wakasema ni kafiri, kuna wengine wamesema hivi, na jumhuri ulama, yani mtu ambaye haswali ndani kwa maksudi. Wenyewe wanasema kwamba baadhi ya wanachuoni, sawa, eh? Akiwemo Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, asema kwamba huyu mtu ametoka katika Uislamu moja kwa moja, sawa sawa, eh? Huyu mtu ametoka katika Uislamu, yani mtu ambaye haswali ameshatoka katika Uislamu. Si tu kutoka katika Uislamu, hata kama atakuwa na mke, huyo mke tayari ameshampa talaka. Waona uzito? Inaeleweka vizuri. Ingawa katika hili kuna ikhtilaf, watu wasilichukue moja kwa moja, lakini kwa nini mtu ambaye, yani kwa nini mtu asiyetoa zaka asije akapigiwa sana mifano ya kafiri? Kwa nini anaiacha kuswali? Tafsiri yake ni kwamba swala ni jambo muhimu sana ambalo linaweza likakufanya ukatoka katika Uislamu. As-salatu ibadun yajibu fiha al-ikhlasu lillahi ta'ala wahdahu la sharika la. Swala ni ibada ambayo ni wajibu kuifanyia ikhlasi wakati unaifanya hiyo ibada, na ikhlasi hiyo ielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha. Hasa kuna wengine wanaswali lakini swala zao wameamrishwa na majini, yani tunguri za babu zao ndo zinawahitaji wao waweze kuswali. Waliyadhu billahi min dhalik.
Yaani unakuta binti amekwenda labda kwa mganga ama mtu amekwenda kwa mganga, mganga atamwambia bwana, wewe majini yako yanapenda sana swala. Sasa unatakiwa unaswali sana, swala za mchana zile sana. Sasa wewe unaswali hapo, amekuamrisha jini ama umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Maana kuna watu wana mausausa jamani. Tusome dini. Alhirsu ala salati min alamati aliman, kufanya pupa katika kufanya ibada ya swala ni iman, alama ya kuwa na iman. Kwa hiyo naomba tuishie hapa insha Allah. Tumeishia ukurasa wa 24. Biaunillahi subhanahu wa ta'ala, next time, next week biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika darsa hili upande wa tunahitaji, tutakuja kuendelea hapa inshallah tukimaliza kitabu chetu. Nafikiri wiki ijayo tunaweza tuka will be able to finish the book insha Allah taala. In case I got any question, you got any question, you can take your time to ask. Lakini kama huna swali basi inshallah niweze kuendelea na wanafunzi wa ibtidaia. Kwa kama kuna swali lolote naomba mtu aulize kwa haraka haraka. Kama hakuna, wa alaikum salam.
Salama. Kuna majukumu naendelea nayo.
Okay.
Mimi kuna swali inshallah kuhusu swala. Mfano mtu aswali kama dhuhur, ameswali rakaa mbili, sasa anatakiwa tahiyatu, asahau katika tahiyatu ya kwanza, akasimama moja kwa moja juu, akikumbuka kabla haja bismillah, atakiwa arudi chini tahiyatu ama iendelee?
Rudia tena swali lako, rudia tena swali lako. Rudia tena swali lako, sijakusikia vizuri. Rudia tena swali.
Kama mtu yuko katika sala, mfano mtu yuko katika sala kama salatu dhuhur, ile tahiyatu ya kwanza, ile tahiyatu ya kwanza katika swala rakaa mbili akatia tahiyatu, alafu mtu asimame tena amalizie rakaa zilizobakia, lakini akasahau, amekumbuka kama sijaketi tahiyatu tayari niko juu, je, nafaa nirudi tena chini niketi tahiyatu ndipo niendelee na rakaa mbili ama niendelee moja kwa moja?
Ndio. Yaani kwamba amesahau tahiyatu akanyanyuka mpaka juu moja kwa moja. Sawa sawa eh? Tayari kule, kwa hiyo maana yake ameshaanza kurukuu ama hajarukuu katika hii rakaa ambayo ameielekea. Hello.
Bado hajaanza,
Hajarukuu, atarudi chini.
hajaanza.
Atarudi chini. Lakini kama alishaanza kwa maana alishaianza rakaa ya pili, kwa maana kashaimaliza. Sawa sawa eh? Ama hiyo ya tatu ameshaimaliza, amesharukuu, amesimama, hapo atakuja kutoa sijda sahau. Sawa sawa. Sana. Nawashukuru na nawatakia kila lenye kheri. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atujalie uzima na amani. Inshallah tutakutana tena wakati mwingine katika mwendelezo wa darasa mbalimbali. Biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Wakati wote ulikuwa na jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Wassalamu alaikum fi amanillah.